Sababu gani ambazo zinaacha watu wa Bwera wanapata shida? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ukiona Allahu tabaraka wa taala aliwaanza Kasese, maji yakachukua watu, watu wengi walifariki, lakini Allahu tabaraka wa taala amewaonesha pia leo, siku ya leo amewachukua karibu yenu, anawaanza mbele, anarudisha na nyuma. Allahu tabaraka wa taala alianza Kasese, sasa hivi ameshapeleka Lhubiriha subhanahu wa taala, kwa sababu tofauti tofauti. Mnamo madhambi ambayo insha Allah siku ya leo tunazungumzia, ambao washiukhu wengi wameyapisha macho, watu wengi tumeyapisha macho. Dhambi ya kwanza ni picha. Wa vijana wasichana mjini Bwera, alhamdulillah, wamejitahidi kupiga mapicha, wanajiita nti wanapiga mapicha makali. Wallahi, jua kwamba nti picha kali ambayo unaipiga, na Allahu tabaraka wa taala alisifu moto kwa kusema eti ni moto mkali. Kwa hivyo picha kali na moto mkali. Insha Allahu tabaraka wa taala, wa vijana masha Allah wamejitahidi kupiga mapicha ku media za tofauti tofauti, wanajipiga mapicha, wengine wako uchi, wengine wamevaa alhamdulillah, alafu wana expose picha zao ku media, social media, tuko tunawafuatilia, tunawapata. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni mnamo sababu kwa nini Allahu tabarak wa taala ameanza kuwatesti, ameshawapa warning, ametuanzia Kasese. Kasese alhamdulillah, vikatembea hivyo kama ulivyoniona, watu wakafa, watu wakapata shida, akaturudisha nyuma. Sasa tuko katikati, watu wa Bwera, ametuanza Kasese, sasa hivi tuko Lhubiriha, manake bado Bwera tu. Allah ni dakika moja, sekundi moja, akawa tabaraka wa taala amechukua. Hizo ni picha insha Allah tabaraka wa taala, picha Allahu tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallama huwa anatuambia hadithi nyingi sana, ndugu zangu Waislamu, zilizokuja zinaharamisha picha nyingi sana. Ikhtalafa alulama, lakini hadithi zilizokuja ni nyingi sana, ndugu zangu Waislamu. Mtume salama anatuambia nti Allahu tabaraka wa taala amemlani almusawirun, mpigaji wa picha, yeyote ambaye anapiga picha na capture, na yule ambaye wanapiga tuenda sijue photography, sijue shoot, wanatupiga picha sehemu tofauti tofauti, wazee wazima, wallahi wazee niko na watazama, tunaona social media, watu wa Bwera mumeshapata, mumeifanya kama kupiga picha ni ibada, zimewashinda tauba zenu, madhambi yenu yametushinda, tuko mkupiga mapicha. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Mtume sana anatuambia nti Allahu tabaraka wa taala amemlani Mungu yote mpigaji wa picha. Laana ni nini? Laana ni Allahu tabaraka wa taala tarfu min rahmatillah, Allahu subhanahu wa taala kukutoa murahma zake. Bimaana nti wakati Allah ataleta floods, Allah alete shida kama hizo Lhubiriha, wewe utakuwa wa mwisho. Bimaana nti Allah amekutoa murahma zake. Ndugu zangu Waislamu, jua kwamba almusawirun fi darki al-asfali minan nar, mpigaji wa picha Allah tabarak wa taala amemtia fajsi moja ilelea na mnafiki siku ya Kiyama, utakuwa chini chini kabisa, chini ya moto. Ndugu zangu Waislamu, wazee wazima, watoto wazima, wasichana, tunapiga picha tofauti tofauti. Ndio sababu ambazo Allah tabarak wa taala amezifanya tunapata shida kama hizi. Allah ametupa warning, hiyo ni warning. Amewaanza Kasese, amewakuja nyuma Lhubiriha, atakuja amalizie sote tuweze kuisha. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wakati vitakuja havitachagua huyu ni shekhe, huyu ni muallim, huyu ni nani, huyu ni Suleiman Maliki, huyu ni Swaleh Maliki, la, itakuja ichukue sote washuyukhu na wa mustami'un zituchukue. Kabisa ndugu zangu Waislamu, tujiepushe kupiga mapicha. Allah tabarak wa taala atulinde. Wa barakallahu fikum. Yote mwenye clip hii, naomba usukumie mwenzako ili kila mtu wa Bwera apate aintabi, apate hii.